Haya, eh?
Nasema
Unasema kama sijakuuliza, haya sema.
nasema.
Haya sema. Sema. Haya sema pesa. Sema pesa. Nimesema tamka pesa. Haya sema.
Jamani.
Tamka kwa jina la Yesu. Unacheza, si ndio? Unacheza.
Hapana.
Haya zungumza pesa. Haya sema pesa.
Nasema.
Haya sema. 1, 2, 3.
Nasema. Yaani huyu mimi ni shangazi.
Wewe nani?
Ni shangazi yake.
Ehe, haya sema.
Kipindi akiwa bado mtoto.
Ndio. Sema pesa. Wewe unanichelewesha mimi?
Yaani sisi nilimwogesha kwa sabuni ambayo nilielekezwa na mganga kwamba nikimwogesha tu nyota yake nitaichukua, maji yake niyarudishe kwa yule mganga ili watoto wangu wafanikiwe.
Ulimwogesha. Ehe.
Na mimi shangazi,
Toa wafanikiwe.
ili watoto wangu wafanikiwe.
Wa kwako wewe ndio wafanikiwe.
Mimi shangazi nilimwogesha
Wewe ni shangazi. Ehe.
akiwa bado mdogo, na harufu ya ile sabuni ameikumbuka sasa hivi kipindi anafanya maombi hapa, imekuja tena upya kwenye pua yake.
Ehe.
Yes, ndio mimi shangazi, mimi shangazi, ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ulifanikiwa kuchukua nyota yake.
Na watoto wangu wamesoma kupitia elimu ambayo alitakiwa ipate yeye.
Shangazi. Shangazi, eh?
Mimi shangazi yake.
Ndio.
Mimi ni shangazi yake.
Kingine cha kifanya.
Huyu.
Ndio.
Jamani.
Tamka pesa.
Kwa kweli mimi sina huruma.
Unajijua eh?
Kweli sina huruma.
Na amekuja kwa mtu ambaye hana huruma, tumekutana leo. Ehe.
Nimemnyang'anya kibali chake cha mafanikio.
Ulinyang'anya wewe.
Ndio.
Mhm.
Yaani yupo tu anatamani kufanya makubwa, lakini hayafanyi, anaishia kutamani.
Mm. Mm.
Lakini asubuhi ya leo
Ndio.
sijui nimwelekezaje, akasema kwamba anikutanisha na Mungu. Mimi adui yake anikutanisha na Mungu moja kwa moja, na nimekutana naye kweli.
Ndio kisema umekutana na Mungu leo.
Ndio.
Nasikia asubuhi kasema adui yangu akutane na Mungu ninapoenda kanisa. Na adui anakiri amekutana na Mungu. Nataka nikwambie ukija hapa uje kwa Kajigili, unakuja kwa Mungu aliye hai. Umemwona Mungu sasa?
Nimemuona.
Umemwona Mungu. Na kichapo cha Mungu umekiona.
Nimekiona.
Umekiona eh?
Ndio.
Mike nini? Kwa nini amemfukuza mke wake? Kwa nini amemfukuza mke wake huyo?
Mke wake amemfukuza kwa sababu
Ehe.
tunakufanyia maandalizi ya kukimbia mbali na wewe nabii.
Kwa ndio maana mmeanza kumfukuza mke wake.
Tuweze kufukuza mke, maana atamshauri atulie katika uwepo wa kuwa karibu na wewe nabii. Hivi saa hizi tumempa mipango, karibu ataondoka na atakimbia mbali na wewe nabii, maana akikaa karibu na wewe tutazidi kuharibikiwa.
Ndio. Ah, akikaa karibu na mimi nazidi kwa eh? Kwa mnataka mipango ile muondoke. Kwa mkamfanya mke wake amfukuze.
Ndio, ndio,
Ili asimshauri kuendelea kukaa hapa.
ndio, ndio,
Ili huyu muangamize kabisa.
Mipango mizuri.
Inawauma. Kwa hiyo nataka mkimbizie wapi awe mbali na nabii?
Kibaha.
Kibaha. Ili awe mbali na nabii. Wewe si ndo adui yake?
Ndio.
Na umekutana na Mungu wake pia.
Ndio.
Mipango yako imetimia?
Hapana, na watoto wangu wameanza kuumwa.
Na waumwa wafe. Mbona unalia?
Mtoto wangu kwanza namtegemea. Ni dokta, anamtegemea, usimuue.
Unamtegemea. Mamake pia huyu anamtegemea.
Ni kweli anamtegemea. Ni kweli, lakini
Lakini nini?
jamani, niache.
Huyu naye anategemewa. Na umemtesa miaka yake yote. Sasa unajua hilo. Sasa zamu yako leo kuteseka. Watoto wako bye bye. Imeandikwa usiache mchawi akaishi. Imeandikwa usiache, usiache, usiache mchawi akaishi. Kwa huwezi ukalizuilia. Hauwezi ukalizuilia.
Mwanangu bai unakufa.
Si ndio nyota yake alikuwa anaitumia?
Mwanangu bai unakufa. Na Yakobo anakuwa tajiri.
Na lazima awe tajiri. Maana aliandikiwa utajiri.